Mheshimiwa Rais, karibu tena tena.
Ni katika sherehe hii ya kumkaribisha waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku nyumbani kwao Loitoktok, kaunti ya Kajiado, ambako viongozi mbalimbali walichukua fursa ya kutoa hisia na ghadhabu zao kuhusiana na swala la mahakama ya kimataifa ya uhalifu.
Na kama Mungu amekuchagua Mheshimiwa Rais wa uongoze hii taifa, mambo ya binadamu iwe ya hapa iwe ya nje vile inasemekana, hiyo ni mambo yao.
Na tunaambia wale watu wajue that the president was given the mandate by over 60 million people.
Na je, akikaidi amri kuelekea?
Msimamo ya chama ilisema wewe hapana enda ya ICC. Hiyo ndio msimamo ya chama. Na wewe unajua vizuri sana ukienda kinyume na chama, hata wewe unajua ile chama itafanya.
Mimi nitapeana transport ya bure. Tutaita vijana wote Nairobi. Hatutakubali rais anawakilisha wananchi zaidi ya 40 million ati aende kizimbani kusikiza kesi kule Hague.
Rais mwenyewe akichukua tahadhari kuhusu swala hilo.
Yangu ni kuwaambia ya kwamba tuko pamoja nanyi, tutafanya kazi pamoja nanyi, tuunganishe Wakenya na mambo haya ambayo mnasikia ya huko mimi sitaki kuyataja. Hawa viongozi anyway tuko hapo hapo hiyo line hiyo.
Haya yanajiri wakati ambapo naibu wa rais William Ruto amepata pigo baada ya majaji wa rufaa wa mahakama ya ICC kukataa ombi lake la kutohudhuria vikao vyote, swala linaloendelea kuibua joto.
Tulifikiri kwamba hakika uamuzi utakuwa wa kumwezesha naibu wa rais wetu kuwa hapa nyumbani kuendelea na shughuli za serikali wakati kesi inaendelea kusikizwa. Lakini kusema ukweli tulishangaa wakati uamuzi huo umetokea.
Kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta inatazamiwa kung'oa nanga tarehe 12 mwezi ujao. Hadi sasa serikali inasubiri majibu kutoka kwa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuhusu ombi linalotaka kuahirishwa kwa kesi dhidi ya rais na naibu wake. Philip Murutu, Citizen Nipashe.